Wana mazingira nchini wanaitaka serikali kukabiliana na tatizo la ukuaji wa miji usiopangwa na uchafuzi wa mazingira iwapo taifa hili linalenga kutekeleza ipasavyo mikakati ya uhifadhi wa mazingira. Wataalamu wanasema kuwa uhamasisho zaidi na utekelezaji wa sheria za kimazingira ni baadhi tu ya njia za haraka za kuokoa chemichemi za maji nchini.
Pembeni mwa mkutano wa kushughulikia suala la mabadiliko ya hali ya anga wa COP27, ilibainika kuwa misitu na maeneo chepechepe hutekeleza jukumu muhimu katika kudumisha hali ya anga na kudumisha mzunguko wa maji. Hata hivyo, ardhi hii iliyochomwa na jua na kupasuka ni ishara ya namna yalivyo baadhi ya maeneo chepechepe nchini. Hili ni ziwa Olbolosat.
Na ile mambo nimeona siku hizi sijawahi kuona. Wakati wa hapo awali hii ziwa ilikuwa ziwa nzuri sana, tulikuwa tunaona watalii wanakuja wanajenga mahama hapa kando ya ziwa.
Ziwa Olbolosat ndilo ziwa la kipekee la kiasili katika eneo la Mlima Kenya na linapatikana baina ya eneo la safu za Aberdare na eneo la Dundori Ridge. Eneo hilo lilichapishwa katika gazeti rasmi la serikali kama eneo chepechepe linalolindwa mwaka 2015 na kuchapishwa tena mwaka 2019. Hata hivyo, wakazi wanadai kuwa ziwa hilo limeanza kukauka.
Ninaongea nikiwa na huzuni nyingi sana na masikitiko kushuhudia na nikiona ziwa la Olbolosat likiisha.
Hata hivyo, serikali inasisitiza kuwa inafanya kila juhudi kulinda chemichemi muhimu za maji kama ziwa Olbolosat kupitia kwa mpango mahususi wa uhamasisho. Kinamasi cha Ondiri kimeathirika vibaya kama ziwa Olbolosat. Ili kufanikisha usafishaji wa mto Nairobi ambao unategemea kinamasi cha Ondiri, halmashauri ya kitaifa kushughulikia mazingira NEMA imetambua maeneo 144 haramu ya kutoa maji na inapanga kuwashtaki wanaohusika na uchafuzi wa chemichemi hiyo muhimu ya maji. Wataalamu wanadai kuwa hatua hiyo inaweza kufanikishwa na uhamasisho kabambe.
As NEMA, we've also ensured that we've come up with a management plan to conserve and manage Ondiri wetland.
One of the key things is to go to the second phase of establishing or gazetting this wetland as Ramsar site, which means it will be of international importance, and therefore that will be able to benefit from external funding in terms of conservation. So that's the plan. So we are moving step by step.
Baraza la Wahindi nchini limesema kuwa kuimarisha mazingira ya jiji la Nairobi na kulifanya jiji hili kuwa safi kunapaswa kuanza na juhudi za kibinafsi.
Green, peace, secure. So we want our country, our nation to be green, peace and secure, and it is going to be for the people of the country.
Ardhi iliyo na maji hutumika kama mifereji ya kaboni na kusaidia katika kuhifadhi mazingira, kupunguza athari mbaya za uchafuzi wa ardhi, kulinda maeneo ya maji na kupunguza athari za kemikali hatari kwa afya ya binadamu na mazingira. Viungo hivi vinaweza kuwa ufunguo muhimu wa kuokoa vyanzo vya maisha na maji kwa Wakenya.